Kimya cha gavana wa Migori Okoth Obado kuhusiana na madai ya mauaji ya Sharon Otieno, mwanafunzi aliyeuawa, hatimaye kimekamilika.
I've come here as a family that has been devastated, ridiculed and embarrassed by the sad news of the demise of Sharon. We are indeed at our very, very lowest in life. So hata usingizi hakuna, hata appetite hakuna.
Obado ambaye ametajwa mara kadhaa kwenye tukio hilo sasa akijiepusha na kusema hahusiki kwa vyovyote vile na mauaji ya Sharon.
As a law-abiding citizen, I want to state here very, very clearly and very categorically that I have nothing and absolutely nothing to do with the cruel death of Sharon.
Aidha, Obado amewataka wanasiasa kujiepusha na suala hilo, akisema yuko tayari kushirikiana na vitengo tofauti vya usalama ili kuhakikisha kwamba wahusika halisi wametiwa mbaroni. Wakati huo huo, Michael Oyamo ambaye ni msaidizi wa gavana Obado amefikishwa mahakamani hii leo. Jaji Luka Kimaru amekubaliana na mkuu wa mashtaka kwamba mshukiwa huyo aendelee kuzuiliwa ili kuendeleza uchunguzi zaidi.
You shall be charged, or you may be charged with murder contrary to section 203 as read with section 204 of the Penal Code of the laws of Kenya. And the particulars of the offense are that between 3rd and 4th September 2018 at Owande area, Rachuonyo South Sub-County within Homa Bay County, jointly with others not before court, you murdered Sharon Beryl Otieno.
Uchunguzi unapoendelea, mshukiwa atalazimika kusalia kizimbani kwa siku 14 zijazo kabla ya kubaini mustakabali wake dhidi ya mashtaka ya mauaji anayokumbana nayo. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen katika mahakama za Milimani, Nairobi.